Pate kuendelea kwa muda ambao tumeiweka, usije tena ukachelewa zaidi. Neno ambalo Mungu amenipa leo ni neno rahisi kwetu, si neno ngumu kwetu. Naamini ya kwamba Bwana atatunenea katika rehema na neema zake katika jina la Yesu. Na karibuni. Kama uko na kalamu, kama uko na mahali unaandika, ni vizuri, kwa sababu wakati mwingi tulisema tunaandika kwa sababu ya kumbukumbu. Mawazo yetu inakuwa na mambo mengi, kusahau na si kusahau, ni kwa sababu tuna mambo mengi, hata tukitoka hapa leo bado kuna mambo tuko nayo maishani na tunakumbana nayo. So when you write something, probably itafika kama ile siku ya Darius, is it Darius ama mfalme gani? Si Darius. Sasa ule alikumbuka ndugu yetu akasema alipewa nini? Ni vitabu zilikuwa zimeandikwa. So naleta ujumbe huu unasema, wakati imani inakutana na lisilowezekana. Wakati kichwa cha ujumbe wangu wa leo ni wakati imani inakutana na lisilowezekana. When faith meets the impossible. Imani inakutana na lisilowezekana. Na tumeelewa tu hapa, tumeeleza hapo mbele kidogo, tukasema mambo matukio ya duniani kuna mambo ambayo kwetu ni gumu sana hata kuelewa, lakini leo Mungu ametupa ujumbe inasema wakati imani inakutana na lisilowezekana. When faith meets with the impossible. Andiko kuu nataka tulisome katika Mathayo 17, iwe our key verse. This is the words of Christ himself, Matthew 17 and verses 20. This is what Jesus said, which is speaking to us today from the scripture, Holy Scripture, Mathayo 17 mstari wake wa 20. Yesu akanena maneno haya. Akasema ya kwamba, mstari wa 20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Hata ni full stop iko hapa. Nasoma vile imeandikwa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisiwezekana kwenu. Nisome hiyo tu mstari, hatutasoma huko mbele kwa vile wanafunzi walikuwa wamenyana na yule mtu wakiomba, akakuta ya kwamba hajaponywa, lakini Yesu akawaambia ni kwa sababu ya kuwa na imani pungufu. Nasema ya kwamba